Ninatangaza matokeo. Mwakihaba amepata kura 124. Hii Njinga amepata kura 61. Kwa maana hiyo basi hatujafikia theluthi mbili. Kwa hiyo tutarudia. Na watakao majina yatakayorudi ni mawili, jina la Mchungaji Godfrey Mwakihaba na jina la Mchungaji Dr. Njinga. Tunarudia zoezi. Naomba turudie kwa uaminifu ili tupate 2/3, mbili ya tatu. Tunahitaji kura 139 na pointi 333 au 100, tunasema 139 au 140, sawa? Hapo ndipo tunahitaji. Tukifika hapo tutaimba haleluya, sawa? Asante. Zoezi linarudia tafadhali. Kumchagua askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde kama ifuatavyo. Mchungaji Dr. Meshack Njinga amepata kura 55. Mchungaji Geoffrey Mwakihaba amepata kura 149. Kura zilizoharibika ni kura 6. Kwa hiyo katika jumla ya kura 210 zilizopigwa, Mchungaji Geoffrey Mwakihaba amepata zaidi ya theluthi mbili, na kwa matokeo hayo Mchungaji Godfrey Mwakihaba amechaguliwa na mkutano huu kuwa askofu mteule wa KKKT Dayosisi ya Konde.